Guys, sisi mi kwa jina anaitwa Odwa Kitui nikishirikiana na anko hapa Ramox Ramon, my producer.
Na mimi ni anko hapa.
Sasa tunawathank kwa wenye wamesubscribe, wenye wame watch, pia wenye wanaendelea kushare. Anko Comedian ndo the jina ya channel. So wase, we thank you for the support. Be blessed.
We. Na hii maisha ya Nairobi nyanyangu alikuwa ameniambia sitawezana nayo. Lakini mi na kiherehere yangu ndio huyu nimejileta huku. Kukula hata sikumbuki nilikula mwisho lini. Na nilikuwa tu nalipiwa school fees, lakini hata wao. Wewe unaweza lipia ng'ombe school fees, uuze ng'ombe ingine upeleke ng'ombe shule. Si unaachana tu naye. Lakini sasa ndio huyu mimi nimekuja huku, hata certificate ya mjengo sina, siwezi itiwa kazi ya mjengo. Na ni mashida tu, mashida, mashida. Kukula na kulanga tu mara moja moja ni kama ni wiki. Na hawa watu wako nyumbani hata sijui kama wanakulanga hao, lakini nyumbani ni kuzuri, wanaweza tu kaa hapo waangalie mahindi kwa jirani washibe tu kidogo. Nani amenikumbuka katikati hii mashida yote? Naweza kuwa ni simu ya pesa. Halo. Sema ndugu yangu. Ati kuna shida nyumbani, shida gani tena? Ati watu wangu hawakulangi? Nikuulize. Si niliwanunulia zile njugu za 20 bob last week, walimaliza? Zile njugu nilitumana za mbao, walimaliza? Kwani wanakula kama mchwa? Hapana, wewe waambie hivi. Na mama Otieno si kunde zake hazijaisha. Ndio waambie wachuniwe za kobole. Wasipitishe kobole, mi sina pesa, kobole tu na wajipange ndio za hii mwezi. Wakule tu polepole. Kobole moja. Na umake sure hawajapitisha ama ni wewe utaendea. Kobole tu. Alafu ati nini? Mtoto mdogo ako na nini? Amegonjeka? Ai wewe msianze kutaka kuniua na pressure mimi. Ako na shida gani tena? Sasa joto ni ugonjwa? Ati ni mingi sana? Hiyo ni kitu kidogo. Kwa Mama Odhisa aliuza ile fridge yake. Si ndio hiyo sasa. Sasa endeni mumwambie amweke hapo kwa like 1 hour hivi. Hiyo joto itakuwa imeisha. Hiyo ni shida kidogo. Ama kama mkikosa fridge, mpeleke kwa mto asubuhi asubuhi. Amwagilie maji kwa mto vizuri. Wewe sasa unataka kunipea mashida zingine? Hawa watu wa nyumbani hawawezi elewa huku ni mashida. Usinipigie tena hata kama hujanisikia. Sasa nitatoa wapi pesa? Lakini nimeona watu wakifanya maneno. Wanaume wanafanya maneno huku na lazima hiyo si condition yao. Najua tu chenye nitafanya. Acha nizunguke hivi nikirudi mambo itakuwa pesa nitakuona tu. Mambo itakuwa sawa. Oya oya, saidieni saidieni kipofu, mimi sioni, nisaidieni, saidieni watu, saidia, saidia kipofu, asante, saidia, saidia, saidia kipofu, saidia, saidia kipofu, saidia kipofu. Barikiweni, saidia kipofu, ubarikiwe, saidia kipofu, saidia kipofu, mimi sioni, saidia kipofu. Saidieni, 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 saidieni. Mnisaidie, nisaidie, mimi ni kipofu sioni, saidieni kipofu, saidia maskini, saidia kipofu. Saidia, saidia ndio uende mbinguni, saidia, saidia.
Wewe ni kipofu?
Mimi ni kipofu ndugu yangu.
Huoni?
Hata sioni.
Leta nikuwekee pesa.
Kwani huwezi weka jiwe hapo?
Leta hapa nikuwekee pesa, una shida na una nini?
Saidia tu ndugu yangu, saidia. Saidia, saidia, saidia. Ala. Sasa hii ni shida gani? Yaani hata nikiwa kipofu hawa watu hawezi kaa. Acha tu niendelee. Wananiibia. Saidia tu, saidia, saidia. Saidia. Oya kabro. Ni aje, ni aje, ni aje. Kumbuka nikushow kama hapa kuna form. Hawa watu hawataki kutoa pesa. Nimejifanya hapa kipofu masaa 4 na hawatoi pesa. So nataka tufanye hivi. Jifanye mimi ni babako, sawa? Mimi nitalala hapo nifunikwe shuka vizuri, tujifanye nimekufa, sawa? Utawaambia babako amekufa walete pesa, si sawa? Yeah. So acha nilale. Si utanifunika? Niko na kishuka, sawa? Acha nilale.
Huyu amefanya nini hapa? Ati babako amekufa?
Kwani wewe jamaa achanga madharau wewe.
Kwani hujakufa?
Achanga ujinga. Mtu mkubwa kama wewe.
Kwani hujakufa?